Miaka mingi iliyopita mwanamke mmoja anaonekana akiwa amekaa chumbani kwake huku akiwa na msongo wa mawazo. Mwanamke huyo anaitwa Emmeline Alexander. Mara anakuja mfanyakazi na kumwambia kuwa anatakiwa kwenda kula. Emmeline anamsukuma mfanyakazi na kutoka huku akikimbia kutoka kwenye chumba chake. Anafika sebuleni na kuchukua waya wa kinanda, anajifunga shingoni. Anaamua kuchukua sanamu zito na kulishikilia ili atakapojinyonga awe na uzito mkubwa. Kisha anafanya maamuzi magumu ya kujitoa uhai kwa kujinyonga hadi kichwa kinakatika. Sasa katika miaka ya hivi karibuni katika jiji la New York City, Marekani, anaonekana mwanadada Evelyn Jackson au Evie ambaye anafanya kazi ya kuhudumia watu katika jumba la makumbusho huku akiwa na rafiki yake anaitwa Grace, ambapo siku hiyo kuna hafla ya uzinduzi wa mradi unaoitwa Find Yourself, yani jitafute au jitambue kwa maana nyingine, huku lengo kubwa la mradi huo likiwa ni kuhamasisha watu kutafuta asili zao au chimbuko la koo zao kupitia uchunguzi wa vinasaba. Evie anajisikia upweke kwani kipindi kifupi kilichopita mama yake amefariki kwa ugonjwa wa saratani na baba yake alifariki akiwa na umri wa miaka 14 tu. Anaamua kutumia kifaa cha kupima vinasaba yani DNA kit ili kuweza kutambua kama ana ndugu wengine waliobaki. Evie anapata ujumbe kutoka kwa jamaa Mwingereza anayeitwa Oliver Alexander kupitia mradi huo wa Find Yourself, ambaye anajitambulisha kama binamu yake, huku jamaa akihitaji wakutane japo kupata kahawa pamoja. Evie anasita sana kukubali wito huo, lakini baadaye Evie anakubali kukutana na Oliver. Wanakutana na kula chakula cha mchana pamoja, huku Oliver akimweleza Evie historia ya familia yake. Pia anamweleza Evie ni kizazi cha Emmeline ambaye alimpata kwa kusaliti katika ndoa na kumfanya kuwa mtoto wa siri. Baada ya hapo anamwalika Evie kwenda Uingereza ili kukutana na ndugu wengine, ambapo pia anamwambia kutakuwa na harusi ya ndugu yake ambaye ni tajiri sana. Evie anapata mashaka kidogo, lakini anakubali. Evie anafika London ambako ndiko harusi itafanyika. Huko anakutana na watu wengi wakiwemo wafanyakazi wapya wa kike watano na Mr. Fields. Baada ya hapo anatokea kijana mtanashati. Kijana huyu ndiye Walter Daville au unaweza kumuita Walt. Evie anafurahi kukutana na kijana huyo Walt. Walt anamwahidi Evie kuwa atamfanya ajisikie huru kama yuko nyumbani. Evie anatembezwa na kuonyeshwa mazingira ya hapo na mfanyakazi mkuu Mrs. Swift. Evie pia anampigia rafiki yake Grace kumweleza mpango mzima. Pia anamsimulia juu ya Walt ambaye ameonekana kuwa na mvuto sana. Usiku wa siku hiyo, Evie anaamua kutoka kufanya mazoezi ya kukimbia, yani jogging. Anagundua kuna jengo lingine la siri maeneo hayo na kuna sauti zinatoka huko za kutisha. Mara anaona kuna mwanamke kasimama dirishani, lakini mwanamke huyo aliambiwa alishafariki. Ghafla anashtuka, kumbe ni ndoto. Baada ya ndoto hiyo anakosa usingizi na kuamua kutoka kutembea ndani ya jengo hilo ili kupoteza muda tu. Wakati anatembea tembea, anamwona Mr. Fields anawapa wafanyakazi maelekezo juu ya shughuli za mle ndani kwa usiku ule. Anashangaa, lakini anahisi kuna kiumbe kipo nyuma yake. Anageuka, haoni kitu. Ghafla anatokewa na Mrs. Swift na anamwambia arudi akalale, kwani si vizuri kuwepo pale usiku ule. Mara kengele ya chumba cha maktaba inalia na mfanyakazi mmoja anaambiwa aende kwenye chumba hicho kufanya majukumu aliyopewa. Kule maktaba, mfanyakazi huyo anakutana na vimbwanga vya kutisha na ghafla anavamiwa na kiumbe cha ajabu na kupoteza maisha. Siku inayofuata asubuhi, Evie anakaribishwa na kutambulishwa kwa wanandugu wote. Mjomba mkubwa wa familia anatoa risala kwa Evie. Walt anazidi kuwa karibu na Evie huku akionyesha kuvutiwa naye kimapenzi. Wakati huo, wafanyakazi wengine wawili wanatumwa kwenda kuchukua waini ya mwaka 1937 kwenye chumba cha kuhifadhia waini kilichopo chini ya jengo, yani underground. Kinaonekana ni chumba cha zamani na cha kutisha sana, na kweli wanakutana na mambo ya kutisha. Ghafla wanavamiwa na kuuawa na kiumbe kile kile. Hivyo katika idadi ya wafanyakazi watano wanakuwa wamebaki wafanyakazi wawili tu, kwani wa kwanza alipotelea kule maktaba na hawa wawili wanafia kwenye chumba cha pombe. Walt anampatia Evie gauni la kuvaa kwenye sherehe ya jioni kwa siku hiyo. Wakiwa kwenye sherehe, Evie anakutana na Victoria na Lucy. Baada ya hapo, Evie na Walt wanaenda kukaa chumbani kupiga story huku akiangalia baruti zinazopigwa, kisha wanapigana busu kwa mara ya kwanza, lakini kuna mtu anaona tukio lile. Usiku huo Evie akiwa chumbani kwake anaona kama kuna kiumbe cha ajabu kimeingia chumbani kwake na kuanza kumuita. Evie anaogopa sana na kujificha uvunguni. Ghafla Evie anavutwa kwa nguvu, lakini anapogeuka anakutana na Walt. Evie anamwambia Walt kuna kiumbe cha ajabu mle ndani, lakini Walt anamuonyesha kuwa pako salama na hakuna chochote kile. Walt anaamua kulala na Evie ili kumhakikishia usalama. Wakati huo Evie anazidi kuwa karibu na Walt. Anaalikwa na Victoria na Lucy kwenda kupambwa ili kujiandaa na siku ya harusi ambayo ni kesho tu. Huko anakutana na wanawake wengine ambao hakuwafahamu. Evie anatengenezwa kucha na mwanamke mmoja. Wakati anaendelea kutengenezwa kucha, kwa bahati mbaya Evie anajikata kidole na Victoria ghafla anawahi kunyonya damu ya Evie. Evie anaogopa sana kwa tukio lile na anaamua kuondoka. Evie anagundua kuwa Walt alikuwa akimchunguza maisha yake kwa siri huku akitafuta baadhi ya nyaraka zinazomhusu. Evie anagombana Na Walt na kuamua kuondoka, lakini Walt anamwambia kuwa hakufanya hivyo kwa nia mbaya. Anafanikiwa kumbembeleza na Evie anamuelewa. Familia inaandaa chakula cha jioni ambapo Evie anaamini siku hiyo atawaona bibi na bwana harusi watarajiwa. Baada ya mazungumzo, Evie anamuuliza Walt kuwa mbona sijawaona wanaofunga ndoa, haswa baada ya kugundua kuwa Walt sio ndiye mfunga ndoa. Hapo hapo Walt anaamua kuitangazia familia kuwa Evie ni mke wake. Hapo hapo Walt anaamua kuitangazia familia kuwa Evie ni mke wake. Evie anapata mshtuko mkubwa sana na kuuliza ni lini wameoana, lakini Walt hamsikilizi na anasema kiletwe kinywaji. Lakini ghafla mfanyakazi aliyeleta kinywaji pasipo kujua anachinjwa, kisha wanakinga damu kwenye bakuli. Tukio hilo linamuogopesha sana Evie. Anagundua kuwa ile familia si ya watu wa kawaida, bali ni viumbe hatari sana, vampires. Kumbe Walt lengo lake lilikuwa ni kuendeleza utamaduni na mila za kivampire ambazo ni kuoa wake watatu kutoka katika familia zingine za kivampire, huku tayari akiwa alishawaoa Victoria na Lucy, na Evie ndiye amechaguliwa na Walt kuwa mke wa tatu kwa sababu ni damu ya Emmeline. Evie anajaribu kukimbia baada ya kuona hali hiyo inayomtisha sana, lakini anakamatwa na kuwekwa chini ya familia hiyo, huku akisisitiza aachiwe aondoke. Lakini Walt anatoa amri akamatwe na aende akaandaliwe kwa jambo litakalotokea siku inayofuata. Je, Evie ataweza kutoka kwenye msala huo? Huu mzigo unaitwa The Invitation. Utafute uone mitihani anayopitia mwanamke huyu Evie. Ninachokusihi ni kimoja tu, usiache kunisapoti kwa kusubscribe, kucomment na kulike ili niweze kukuletea vigongo vikali vingine.